Ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Benki ya Dunia yaisifu Tanzania uwekezaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 10 za mponza mkurugenzi wa jiji la Dar na wenzake 9 Majaliwa awakabidhi TAKUKURU. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Samia Ndayishimiye wapongezwa diplomasia ya uchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. ATCL kupasua anga Ulaya Mashariki ya Kati. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kinara mauaji ya kukodi ya uawa. Habari katika ukurasa wa 20. 23 kortini, wizi wa milioni 780 NMB. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: mazishi yanayodaiwa kuuawa hifadhini, wazazi walia na mchezo mchafu, wadai kuna mkakati wa kupoteza ushahidi ili kuwanyima haki, risasi za toweka kiutata, baba atuma ombi kwa Rais Samia, DC Mwaipaya athibitisha watatu kushikiliwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kuni zinavyokatisha uhai kwa kasi, Januari ya shtuka, wakati watu 22,000 wakipoteza maisha kila mwaka kwa sababu ya kupikia kuni, mkakati mpya waanzishwa kuondokana na hali hiyo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa afyeka vigogo 9 da Kinondoni kiporo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mrema ashangaa kilichotokea da, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika jinsi furaha ya Ana ilivyoanza kurejea, habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kigogo Benki ya Dunia aipa tano serikali ni kwa kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha maeneo ya uzalishaji, yaahidi kusaidia juhudi za serikali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika mchanga kununuliwa kupitia mtandaoni, habari katika ukurasa wa 4. Mtanzania atunukiwa tuzo barani Afrika, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika wafanyabiashara wa bidhaa za kuokwa wapewa mbinu, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pamoja na gazeti Majira ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni halmashauri jiji za banwa, mkurugenzi wengine 9 wasimamishwa kazi, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mjadala wa nauli ATCL China wamuibua balozi, habari katika ukurasa wa pili. Magari 1000 yafungwa mfumo wa gesi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mtuhumiwa ujambazi sugu wa uawa akijaribu kuwatoroka polisi, habari inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo habari zilizopewa kipaumbele ni uhusiano Tanzania Benki ya Dunia waimarika, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika NFPA yaona ongezeko la watu ukatili kijinsia, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Kairuki yaweka kambi kutoa elimu afya akili, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani Jumanne leo, Manchester United sasa kumtema Ronaldo, habari katika ukurasa wa 21. Yanga kuweka mikakati kimataifa, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo mikononi mwangu. Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kigogo Chadema adaiwa kuteswa polisi, asimulia mkasa wote mwanzo mwisho, polisi yaruka kimanga. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika RC Mongela Mrisho Gambo hapatoshi, mnyukano wao wavuruga serikali, madiwani wapanga kumwaga mboga leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika hakimu kesi ya Zumaridi akataliwa. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Zaipuna achanja mbuga Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika habari World Bank yapongeza kurejesha shule wanafunzi waliopata ujauzito. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Tanzania Daima mikononi mwangu, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe Nape waliamsha dude. Mwenyekiti wa chama Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye wameliamsha dude baada ya kutema cheche kwa nyakati tofauti. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Daima. Wafugaji wanne Loliondo wafikishwa mahakamani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP Sirro mwanasheria mkuu wa serikali kortini, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bei ya mafuta ya mzingua Makamba, habari katika ukurasa wa pili. Mabilioni kilimo kwanza yapigwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima. Watoto wenye ulemavu wapatiwa viti bima, habari katika ukurasa wa 5. Mtanzania aishie Ujerumani aomba msaada kwa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoto wa miaka 13 amuua mdogo wake, habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wa mbele limeandika watalii wamemiminika Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Uhuru, ukweli daima. Gazeti Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kasi ya Rais Samia ya kosha wanasiasa, yumo Profesa Lipumba Wasira, Kitila Mkumbo, Salum Mwalimu wasifu ukuaji wa demokrasia katika kipindi cha uongozi wake. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa amsimamisha kazi mkurugenzi wa jiji Dar es Salaam, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pia wamo maofisa 9 wa jiji hilo ni kufuatia tuhuma za ubadhirifu bilioni 10. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali taasisi ya Mkapa kufanya kumbukizi ya pili, habari katika ukurasa wa 3. World Bank yagusa uwekezaji sekta ya kilimo mifugo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sirro awaagiza makamanda kusimamia vyema miradi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi azionya taasisi zinazojinufaisha fedha za yatima, habari katika ukurasa wa 10. NIDA yatoa hofu vitambulisho kumalizika muda wa matumizi, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi watunze watoto yatima, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Samia mgeni rasmi kumbukizi ya maisha ya Mkapa, habari katika ukurasa wa pili. Mpango wa matumizi bahari utafanikisha uchumi wa buluu, Dr. Jumbe, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa jengeni miradi kwa kutumia fedha zenu, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. WB yaongeza uwekezaji fedha miradi ya uzalishaji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika sensa haitabagua wenye mahitaji maalum, Balozi Hamza, habari katika ukurasa wa 4. Wachukua fomu CCM waridhishwa kukua kwa demokrasia, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Joe Biden ajitetea kwa kufanya ziara Saudi Arabia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na moja kwa moja sasa tuligeukia gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele Moto wa Samia bosi jiji Dar es Salaam kikangoni. Waziri Mkuu Majaliwa amsimamisha kazi kupisha uchunguzi wa ubadhirifu wa zaidi ya bilioni 10. Ni sehemu ya zile bilioni 42 zilizowahi kuripotiwa na gazeti hili. Habari katika ukurasa wa 4. TMA kuendelea kuwekeza katika utoaji sahihi wa taarifa, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi kupigwa jeki, habari ni katika ukurasa wa 5. Wito watolewa kwa Watanzania kufanya utalii wa ndani, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Sure Boy Yanga hii balaa, awatisha Simba, afunguka yote, amtaja Bigirimana. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Mnigeria na kuja kamili ni huyu Simba yazidi kuiva. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika vurugu za usajili Big Six. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika umeiona Azamu mpya, lakini habari ni katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Singida sasa kumenoga, habari ni katika ukurasa wa pili. Ten Hag Maguire ndio nahodha wetu Manchester United, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi tamu ya machozi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki leo ni Manchester United versus Liverpool saa 10 kamili jioni Thailand. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na gazeti Mwanaspoti linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.